Gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bubiki Art TV. Leo katika pitapita zangu nimeweza kufanikiwa kukutana na mzee mmoja ambaye yeye anaonekana ni shabiki wa Simba. Sasa ni kwanza, mzee, unaonekana umevaa kanzu alafu kwa juu umetupia uzi wa Simba, na leo Simba Sport Club inacheza, sawa? Alafu huo mchezo kama mchezo unaozungumzaje?
Ndugu mtangazaji, kwanza mimi kwa majina kwanza naitwa Mzee Mkundi hapa almaarufu Mkundi hapa mtaani au mzee wa Simba. Hii mzee wa Simba nini? Kwa maana jinsi ninavyofuatilia huu mpira ama timu ya Simba kwa muda mrefu tangu nikiwa kijana. Mimi katika mchezo huu wa leo dhidi ya HOROYA AC nchini Guinea, nazungumzia kwamba lazima tupate pointi tatu zirudi nyumbani Tanzania ili tuweze kuendelea na gemu linalofuata. Ndio.
Lakini kumbuka mpo ugenini na timu ambayo mmeenda kukutana nayo ni kinara katika ligi inaongoza, alafu kwa ligi ya Tanzania Simba Sport Club iko nafasi ya pili. Huoni halina utofauti hilo?
Ni kweli kuna tofauti, lakini pia naweza nikarejea katika maandiko matakatifu. Ni kwamba kulikuwa na mtume mmoja ama nabii mmoja anaitwa Nabii Daudi, lakini aliweza kuweza kumwangusha Goliati kwa kutumia jiwe. So hata sisi kama hao HOROYA AC wako vizuri katika ligi zao za ndani nchini kwao Guinea, lakini sisi pia tunaweza kusema kwamba tutaweza kufanya jambo jema na tutaweza kuangusha hao HOROYA AC huko nchini Guinea. Thank you.
Labda una chochote cha kuongezea?
Ni kweli ndugu mtangazaji, na chochote cha kuongezea ni kwamba mimi naomba niiombee timu yetu ya Simba Sports Club huko ilipo nchini Guinea iweze kufanya vizuri. Mwenyezi Mungu, naomba tujalie sisi wapenzi wa Simba tuwe na ushirikiano huku tulipo Tanzania na wananchi wote ambao wanaweza ambaye wanaoifuatilia timu ya Simba Sports Club, kwa maana ikishinda Simba basi imeshinda taifa. Pia tunaomba uwajalie au wachezaji wetu kwa walipo waweze kuwa na combination za kutosha. Tunaomba wajalie waweze kuweza kukumbuka yale waliofundishwa na kocha. Tunaomba uwajalie wachezaji wetu kwa walipopatikana majeruhi yoyote, ili waweze kuendelea na timu zijazo. Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba utujalie na sisi huku tulipo tuweze kushikamana, mshikamano mzuri, ili timu yetu ya Simba Sports Club iweze kwenda kinara na kuweza kushinda mechi ya leo ambayo inakicheza na hiyo HOROYA AC iweze kushika, washinde, tuweze kupata pointi tatu. Naomba Mwenyezi Mungu utujalie, uwajalie huko alipo afya njema ili tuweze kuweza kupata kombe hili la shirikisho amini la klabu bingwa Afrika. Amin.
Bwana, huyo ndo mzee watu wenye Simba yao, ameweza kuiombea dua timu yake. Bwana, cha msingi usisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu ya Bubiki Art TV. Ni wako mtangazaji Leslie Senkis.